Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliye hai. Natumai ya kwamba wewe mzima wa afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Ukiwa ni wakati mwingine tena ambao Mungu amenipea neema ya kuja kuzungumza na wewe, na ninatamani kwa dakika hizi chache ambazo utakazo kwenda kunisikiliza, furaha yangu ni moyo wako ukajengeke, maisha yako yakajengeke, uwe ni kiumbe ambaye utafurahia jinsi ambavyo Mungu alivyokuweka duniani. Utafurahia lile kusudio la milele la Mungu kuleta duniani. Nakujia na title ambayo ina kichwa kinachosema Shetani hana urafiki na mwanadamu. Shetani hana urafiki na mwanadamu. Naomba unisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Kitu chochote ambacho utakipata kwa njia ya dhambi, haubebi baraka, haubebi mafanikio. Umebeba lahana ambayo bado haijafikia kwa wakati wake. Mali zozote utakazozipata kutoka kwa shetani, mke yoyote utakayempata kutoka kwa shetani, utajiri wowote utakaopata kutoka kwa shetani, kazi yoyote utakayoipata kutoka kwa shetani, heshima yoyote utakayoipata kutoka kwa shetani, tendo lolote ambalo unalolitenda la dhambi, ambalo unaamini kwamba kwa tendo hilo ndipo utakapofanikiwa kwenye maisha, nataka nikwambie kwamba ni shetani tu anakudanganya. Ni shetani anakudanganya kwa sababu hana asilia ya kujionesha yeye kama yeye. Anaweka chambo ili akuvute vizuri katika namna ambavyo yeye mwenyewe alitaka utumike. Sasa kitu ambacho nataka unielewe mapema sana hapa ni kwamba shetani haijalishi atakudanganya nini. Shetani haijalishi atakuonesha faida za yale ambayo yeye anataka ufanye. Nataka uelewe ya kwamba hajawahi kumbebea mtu yeyote heshima. Hajawahi. Alimwambia Yesu maneno kama haya. Alimwambia Yesu katika Mathayo sura yake hii ni ya 4 mstari kama wa 7 hivi. Andiko anasema hivi. Ngoja nisome 8. Anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Nataka uangalie hii statement. Shetani, nataka nikwambie kwamba vita yake kubwa ni anataka kuabudiwa, anataka ibada. Na lengo la yeye kutaka ibada si kana kwamba anataka kitu kingine. Anataka kuendeleza vita yake ambayo alitaka kuianza mbinguni. Sasa basi, nataka uelewe ya kwamba umeona amesema kwamba sina shida ya kukupa chochote, ila ninachokitaka kwa vyote ambavyo nitakavyokupa, shetani, mimi ninataka uniabudu. Kwa shetani anataka Yesu amwabudu, yuko tayari kumpa Yesu chochote, lakini anachokitafuta kwa Yesu ni ibada. Nataka nikwambie, mpaka Mungu aseme msiwe na miungu mingine ila mimi, wewe jua tu kwamba amejaribu kusema ya kwamba duniani kuna viumbe wengine ambao wanahitaji ibada iwaelekee wao. Ndio maana swala la ibada ni swala la unyenyekevu, ni swala liko serious sana. Unaona, kwa nyie ambao walokole wa sasa hivi, unaacha ibada, unaacha kwenda kumwabudu Mungu, unafuata kazi, unaacha kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu ya vitu fulani vya ajabu ajabu. Kuna mtu anaenda kuoa, kuna mtu anakwenda kupikisha, kuna mtu anaenda kufanya nini, unaacha ibada. Mko mnaishi kwenye mazingira hatarishi sana, kwa sababu unapoacha ibada, unachokwenda kufanya bado pia ni ibada. Alafu ni kama hiyo ibada ina thamani sana kuliko ibada ambayo Mungu alikutaka uwe nayo. Mimi ni wasihi nyie watu, shetani hana urafiki na mwanadamu. Nitakuonyesha mifano mingine kama miwili mitatu kwenye Biblia. Kwa hiyo tunakuja kuona hapa shetani anatengeneza mazingira ya yeye amsaidie Yesu, ampe vyote, lakini anachotaka tu ni Yesu amsujudie. Ndio maana hawa wote asilimia kubwa unaoona wanajaribu kufanikiwa, kuna vitu ambavyo wameshujudia. Na wapo watumishi wa Mungu ambao pia wameamua kupinda kwa sababu ya kufanya ibada iliyo kinyume na Mungu. Kuna watumishi wengine ambao sio ma-Freemason, lakini wameamua kuwashujudia wanadamu. Na maanisha nini? Mtumishi yuko na kanisa, Mungu amempa neema ya kuchunga watu. Kuliko wachunge watu kwenye njia za Mungu, amewachunga watu katika njia zile ambazo anaona yeye zina impact katika ule uongozi wake. Sasa sisi tunapewa watu ili tuwaongoze kwa Mungu. Hatupewi watu ili tuwafanye kuwa misukule tu watu fulani ambao watakao mwatuma kanisani bila hata kuelewa wanachotakiwa kufanya ni kitu gani. Sasa watumishi wengi walivyo ni hivyo. Wanakaa na baada ya kukaa wanafanya tu yale ambayo ni mapenzi yao. Mtu akija na maisha yake mabaya kanisani hawajali. Wao wanachojua tu ni injili zile za kupakana mafuta midomoni. Nataka nikwambie, kumwangukia shetani sio tu kujiunga na Freemason, ni pamoja na kukubaliana na yote ambayo yeye shetani anayasupport. Ndio maana kwa lugha nyingine nyepesi, shetani ni ubaya. Kwa hiyo utamshujudia shetani ni pale unapokubaliana na ubaya wa aina yoyote. Shetani ni ubaya, shetani ni dhambi. Kwa hiyo unaposema hakuna shida, mnaweza kuja tu na dhambi, umeamua kumsujudia shetani. Maandiko kwa yanasemaje? Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani mwake. Nataka uelewe ya kwamba tuko katika ulimwengu ambao watu tuna vita ya ibada. Shetani anataka kuabudiwa, Mungu anataka kuabudiwa, wanadamu na wenyewe pia alhamdulillah wanahitaji na wenyewe pia tu kuabudiwa. Sasa nani amwabudu nani? Nataka nikuoneshe kitabu hiki cha Nyakati wa Pili hapa. Nataka nikuoneshe pointi fulani hatari sana hapa. Nyakati wa Kwanza sura yake ya 21 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema: tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Nataka nikwambie, shetani anaingia ndani ya Daudi. Kumbuka, huyu ndo mtu ambaye amependwa na moyo wa Mungu. Shetani anamshawishi. Ukweli ni kwamba shetani hatulazimishi kufanya vitu. Shetani analeta pendekezo. Ndio maana ukifanya dhambi hatuanzi kumlaumu shetani. Shetani alinipitia, mlikutana wapi? Kwa sababu mimi siwezi nikaja kukupitia kama hatukupanga appointment, miahadi ya kukutana na wewe. Nitakupitia kama tu tumepatana tukutane mahali, ama kama wewe umenieleza nikukute mahali. Sasa mpaka shetani akupitie, ina maana kwamba wewe ndio ulimwambia shetani kituo chako ni eneo fulani. Shetani alinipitia ni kazini. Haya, yani wewe ina maana kwamba kituo chako wewe, stendi yako ni hapo hapo kwenye uzinzi, ndipo ambapo yeye alipokukuta. Ninachotaka hapa tu kuonesha ni kitu gani? Daudi mtumishi wa Bwana anapitiwa, anashawishiwa na shetani awahesabu wana wa Israeli, ambacho ni kitu ambacho Mungu alikuwa hataki kifanyike. Akawahesabu. Kilichotokea baadaye ni shida. Daudi alipitisha wana wa Israeli kwenye shida kwa sababu ya makosa na dhambi yake. Ngoja tuone hapa kwenye mstari huu wa 9, 21:9, Nyakati wa Kwanza. Naye Bwana akanena na Gadi. Huyu Gadi alikuwa ni nabii. Sikiliza, naye Bwana akanena na Gadi mwonaji wa Daudi, Yaani kwenye kitabu cha Samueli utakuta maandiko yanasema, maana mtu mwonaji, mtu yeyote aliye nabii zamani aliitwa mwonaji. Kwa hiyo huyu ni nabii Gadi. Okay. Akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, ujichagulie moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu ya kuangamia mbele za adui zako, ukipatwa na upanga wa watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana juu, upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli. Haya basi, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma? Daudi ametenda tu, amekubali kushawishiwa na shetani. Ni kweli alifanikiwa, akawahesabu, akapata idadi. Ukweli ni kwamba sio kila anachokushawishi shetani kwamba kitafeli. Mengine yanafanikiwa tu. Anakwambia zini na yule, anakwambia hiba kile cha ule, hebu danganya pale, na unaona ukidanganya tu linafanikiwa. Lakini nataka tu nikwambie mtu wa Mungu, ukweli tu ni kwamba mafanikio yoyote unayoweza kuyapata kwa kupitia njia mbaya, njia mbovu, na kuhakikishia. Naona maandiko yako wazi, anasema furaha ya waovu ni ya muda kitambo. Haijalishi unaweza ukafanikiwa kwa njia gani, alimadamu tu njia zako hazitakuwa nyofu mbele za Bwana, na kuhakikishia umejitengenezea shimo, mtu wa Mungu. Ninachotaka hapa uweke akilini ni kwamba hebu jitafakari kwanza katika kila unachokifanya, nani yuko nyuma? Nani yuko nyuma? Maisha yako wewe hutakiwi kuongozwa na akili yoyote isiyokuwa hekima na busara kutoka kwa Mungu. Watu wengi mnaongozwa na fahamu zenu, mnaongozwa na mawazo yenu, na mnajisikia kwamba mko tu vizuri. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba Mungu wa mbinguni, mimi nadhani angetutaka tuishi maisha ambayo yana neema na baraka kubwa. Ni kweli, ifike mahali tuelewe yale ambayo tu Bwana alitutaka tuwe nayo. Mimi naamini kwamba wewe ulivyo hapo, hutakiwi kuwa na urafiki wa aina yoyote na shetani. Shetani huyo akajifanya urafiki na Hawa ama Eva. Oh, kula hakuna shida, oh, fanya hivi. Mifano ipo mingi ya watu ambao walijitahidi kumfurahisha shetani, by the way, walijaribu kumsikiliza. Lakini nataka tu nikwambie mtu wa Mungu, shetani ni mamlaka isiyokuwa na shukurani. Shetani ni mamlaka isiyokuwa na shukurani. Haijalishi utaitumikia kwa uaminifu kwa muda gani, na kuhakikishia tu siku ni siku usiyoijua utajikuta unaingia kwenye hatari. Mimi nikusihi, usifanye urafiki na kiumbe asiyeweza kukusaidia. Usikubali ushauri wa kiumbe asiyeweza kukusaidia. Ni kweli shetani ana shortcut nyingi za kukufanya uonekane mjanja. Atakushawishi kwa kitambo kidogo, anakufanya uwe comfortable katika maisha ya dhambi, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho anachoweza kukifanya kwako na ukajiona uko salama zaidi. Atakuweka kuwa kama huna shida katika maisha yako ya dhambi. Yaani utaishi kama mtu usiyejali, na huku upo katika maisha ya dhambi. Matokeo yake unajitengenezea mazingira magumu mbele za Mungu, sababu ajenda yake kubwa shetani ni kutufanya tuwe comfortable katika dhambi ili tuwe mbali na mapenzi ya Mungu. Sasa wewe ujiangalia, Ina faida gani? Kwa yote ambayo umeshatenda. Hebu tuachane na yatakayo kuja baadaye. Hayo yote ambayo umeshayatenda wewe kama wewe, umefaidika nini? Una impact gani kwenye familia yako? Una impact gani kwenye maisha yako tu ya kawaida? Ulevi ambao unajichanganya changanya ndani yake. Mabinti ambao okay, alhamdulillah umezini na wengi, haya sawa. Lakini sasa vina impact gani? Kiburi ambacho umejiwekea ndani kwamba mimi nitakuwa tu na kiburi. Ibada ambayo umekataa. Haya, wewe uliyekataa ibada na wewe na mimi ambaye niko hapa mbele. Unaonaje? Unaonaje maisha? Nataka nikusihi mtu wa Mungu. Njoo kwa Bwana. Mwamini Yesu. Ajiongoze njia zako. Maandiko yanasema kwamba yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Na huyo rafiki si mwingine. Shetani kuna wakati wowote tu atakukimbia. Atakukimbia wakati wowote. Jiulize, wakati Daudi ana struggle na shida ya siku tatu za upanga wa Bwana kwenye nchi, ameambiwa iza miaka 3 ya njaa, ama miezi 3 ya kupigwa na adui zake, ama siku 3 za kupigwa na Bwana. Ni tatu tatu. Na nataka tu nikwambie siku 3 za kupigwa na Bwana zilikuwa ngumu hata kuliko hiyo miezi mingi ambayo alikuwa ametajiwa hapo. Shetani yuko wapi? Amepotea. Ndio maana unapopata ukimwi au naye pale kitandani. Unapopata shida au nao pale kitandani, unakuwa peke yako. Ndio utakuja kujua shetani hana rafiki. Akufa kifo cha aibu kwa sababu ya dhambi. Unakufa kifo cha mateso kwa sababu ya dhambi. Unamkimbia Mungu, unafikiri kwamba unatafuta usalama wako, kumbe ni mateso yako, ni mauti yako unaitafuta. Hakuna ujanja wote. Tulijaribu, yani mimi nakwambia kwa uzoefu sasa, tulijaribu kuishi maisha sio kuwa ya ibada, maisha ya ujanja hayo tuliyajaribu, mtu wa Mungu. Lakini mpaka mmetuona tumekuwa viumbe fulani ambao tumeamua kujiheshimu, ni kwa sababu tunaona huko hakuna faida. Tumejaribu kupita huko, hakuna njia, kuna majuto, kuna mateso. Sisi wengine sisi tulikuwa tu ni watu fulani wa kuonekana wa hovyo hovyo tu. Lakini leo hata baba yako nikikutana naye ananisalimia kwa heshima, mtumishi jambo, mchungaji jambo. Na bahati nzuri zaidi mimi heshima yangu haikuja kwa sababu ya uchungaji. Heshima yangu ilikuwa tangu huko. Nilikuwa tu ni jamaa fulani ambao nikionekana tu watu wanajua mtu wa Mungu yule anapita. Kwa sababu gani? Swala ni umechagua kuishi nini, kwa wakati gani na kwa faida zipi? Mimi nadhani vijana wote mngejifunza sana kwangu. Mngejifunza sana kwangu. Sababu ni moja kati ya kiumbe ambaye sina skendo. Sio hawa wahuni wauni waimbaji wa gospel au tamsi. Ni nadra sana tu kuwaona wamenyoka, lakini utakuta tu ana tu maskendo, huyo yuko kule, huyu. Sio wokovu. Wokovu ni jambo lingine tofauti sana na hiki ambacho sisi tunakifikiria. Wokovu ni tofauti. Unaweza kuwa umemwamini Mungu lakini hujaokoka. Na swala la kumwamini Mungu alikufanyi kuwa mwana wa ufalme, kwa sababu of course hata mapepo na wenyewe wanaamini na kutetemeka. Kinachokufanya kuwa mwana ni wokovu, ambapo ni kumkaribisha Roho Mtakatifu ndani mwako na akuongoze. Ndio pale Paulo aliposema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Unapomtaka Kristo akae ndani mwako, au jiongozi wewe, auongozwi tena na akili za shetani. Waimbaji wa nyimbo za maombi wakaimba, aliye na huyo Roho wa Bwana hawezi tena kutekwa mateka na shetani. Kutekwa mateka na shetani ni nini? Hata wenyewe pia waga wanaimba wasichokijua. Kutekwa mateka na shetani ni huko kuwa mtumwa wa dhambi, hata huko kwenye vyumba vya maombi. Alafu walio wengi wanaoimba aliye na huyo Roho wa Bwana yeye hawezi kutekwa kamwe mateka na shetani yeye. Hao hao wazinzi, hao hao walevi, hao hao wapagani, hao hao wa tabia mbaya, lakini tu hawezi kutekwa kamwe. Kuna utofauti wa kusema wokovu na kuishi wokovu. Asilimia kubwa tuna wokovu wa kusema. Mkitaka kujua wokovu wa kuishi, njooni tuwaelekezeni. Maandiko yanasema kwamba simameni katika njia kuu, mkaulize mkaangalie iwapi njia mapito ya zamani, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia usalama katika nafsi zenu. Yapo maisha walioyaishi watumishi wa Bwana, zipo njia walizoziishi watu wa Mungu ambazo mpaka kesho zinaleta heshima katika wale ambao wanaendelea kumwamini Mungu. Msituone tunaendelea na Bwana, tunaendelea kujengeka, ni kwa sababu kuna watu ambao Mungu alitembea nao. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda. Lakini walisema hatutaki kwenda. Andiko anasema ya kwamba andiko anasema kitu kimoja kipana hapa. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia hiyo nayo itaitwa njia ya watakatifu, ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga watapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Sikia, nasema waliokombolewa, sio walioamini. Kuokoka ni kukombolewa kutoka katika hatari itokanayo na dhambi. Sasa hapo ndipo patakuwa na njia. Who is that njia? Jesus Christ, Yesu Kristo. Ndiyo hiyo njia. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hii kweli ndo ambayo ukijua kweli kwamba dhambi ni mbaya, inakutenga na hiyo dhambi moja kwa moja, umekuwa uhuru. Asifiwe Yesu wetu. Watu wa Mungu, tuna wokovu wa mitaani na kuna wokovu asilia. Kuna wokovu asilia ambao unakutenga na dhambi ya kila aina. Mimi Mungu tu atusaidie, atutie nguvu. Lakini ni moja kati ya kiumbe ambaye ninaamini hata kama tunaweza tukashindwa, lakini siamini sana kuwa mlokole mtenda dhambi. Siamini. Siamini kwa sababu sio ulokole, sio Biblia anyway. Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani mwake. Mkisema kwamba mnaenda gizani na huku mnatenda maisha ya dhambi, ninyi ni wahongo. Asifiwe Yesu wetu. Kwa mimi nafikiri ya kwamba watu wa Mungu tungejitahidi tuache urafiki na shetani. Na kuwa rafiki na shetani ni kukubaliana tu na matendo ambayo yeye mwenyewe anayasapoti. Anasema kwenye Galatia kule sura yake ya 5 ile kwamba matendo ya mwili ni haya, ameyataja pale. Na kama wewe ni mtu unaishi kwenye yale maisha, mimi nakuhakikishia tu mtu wa Mungu, umekuwa ni mtumwa, umekuwa possessed na shetani, uko manipulated na shetani. And as long as umekubali kuyatii maneno yake, then unatokea unakuwa mmoja kati yao. Kwa nini? Umekubali kuongozwa naye. Waongozao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Haya, kwa lugha nyingine, wasioongozwa na Roho wa Mungu ni utajaza. Sasa kwa nini tukue kanisani na huku tunaishi maisha ambayo hayafanani? Ukristo ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Na kama ni ufalme wa Mungu, tunatakiwa tuishi kama wana wa ufalme. Kwa nini tusione kwamba ni maana kuishi kama watoto wa Mungu? Kwa nini tusikubali kuishi kama watoto wa Mungu? Ni kweli dunia kuna wakati itatuonesha fahari yake. Dunia ni kweli itatuonesha, na sio dunia inayotuonesha. Shetani ndiyo ambaye anakuja ndani yetu, anatushawishi. Ukweli ni kwamba shetani unapomwona anapambana usiku na mchana kujaribu kuwashawishi watu watende dhambi, wewe jua tu anachokilenga ni kitu tu kimoja. Anatafuta watu wengi wa kwenda nao jehanamu. Shetani ni kama vile wagonjwa wa ukimwi. Kuna watu wakipata ukimwi hawapendagi kufa wao wenyewe. Ndio maana usione tu kila mtu anakuja, niko tu tayari tuzini, hakuna shida, ukafikiri kwamba eti ni mwepesi sana.
Kuna ajenda iko nyuma yake ambao haujui wewe. Maana vijana wengi mtakuja kufa na ukimwi na umalaya ambao mnaendekeza nyie. Ngojeni. Baadaye basi kwa wakatali. Wakatali unajua afya yake ikoje? Ujinga ujinga tu. Tangu umeanza kuzini umefanya sasa, yani umefaidika nini sasa? Umepata nini? Hebu jionee huruma sasa kiumbe. Jionee huruma. Tangu ulianzana na pombe, heshima yako ikoje kwenye jamii? Hebu unajionaje wewe? Unajionaje? Fike mahali tuelewe basi kwamba yapo maisha baada ya haya. Ni kweli mnajiona wajanja sana vijana. Kiburi mlicho nacho, umalaya mlionao, pombe mnazokunywa. Yaani mnavyotoka mnakwenda huko, mnaenda maeneo ambayo ni ajabu ajabu, mnajiona na ninyi ni wajanja. Nataka nikwambie kuna mwisho wa ujanja huo. Kuna mwisho wa ujanja. Mimi nikwambie tu ukweli, ukweli tu kabisa wa wazi. Ni kweli hatukuwa na maisha mazuri. Lakini kama ni ujanja, wewe sidhani kama wewe ni mjanja sana kuliko mimi. Sidhani. Yaani hata tu kwenye mambo ya kawaida sidhani kwamba wewe ni mjanja sana kuliko mimi. Lakini mbona tuliamua kutia chini mambo yote, mtu wa Mungu? Ndugu, inawezekana kuishi maisha ambayo hayatakuletea madhara mbeleni. Lakini kama umechagua kuishi maisha yenye kuwa na madhara, basi niombe tu kwamba ujiandae kwa kitakachokuja, kwa sababu ukweli ni kwamba Mungu anaweka sheria zake ili ziheshimiwe. Alimadamu atatokea mtu atakayezidharau, mimi nakuhakikishia mtu huyo amejitengenezea maumivu mwenyewe. Sasa mimi nikusihi ya kwamba uelewe utaratibu wote wa kimungu, na Mungu hajawahi kamwe kuangusha neno lake hata moja. Anaposema ukitenda dhambi utahukumiwa, hajawahi kutania. Urafiki ambao uko nao na shetani, na shetani mwenyewe anangoja hukumu. Sasa mtu anakuaga na urafiki na mtu ambaye unajua siku ya shida yako atakusaidia, lakini shetani hana msaada hata siku moja siku yako ya shida. Ndio maana kuna watu wanakufa, anapigwa risasi, shetani anamuona, anaanguka puu. Mwizi haji ila kuiba, kuvunja na kuharibu. Ndio kazi ya shetani. Haijalishi atakujaza kichwa kiasi gani, lengo lake ni kutoa tu kwenye mapenzi ya Mungu na baadaye kukuua vibaya. Na ubaya wa shetani ni kwamba akikupona kidogo, akikuswata, atakwambia hapana, nilikuwa natania. Nilikuwa natania bwana, sikuwa serious. Ila akikupata vizuri anakwambia umekoma. Mtafute Yesu, utakuja kunishukuru siku moja. Mtafute Yesu, utaona mwanga wa maisha yako. Hayo maisha unayoishi, hayo maisha unayoishi. Mama mtu mzima hutaki kujiheshimu. Baba mtu mzima hutaki kujiheshimu. Yaani wengine ndio mmekuja huku ndio sasa mmejua kwamba ujana na ubinti ulikuwepo. Na wahakikishia, hakuna furaha ya maisha, hakuna faraja ya maisha, hakuna utamu wa maisha ambao utakaopata kutokana na dhambi unazozitenda. Vinginevyo, dhambi unazozitenda zitakufurahisha kwa kitambo kidogo, lakini baadaye utakuja kujiona ni moja kati ya mwanadamu wa hovyo sana kuwahi kutokea duniani. Nishauri ya kwamba mrudie Mungu wako, itakuwa ni heri kwako na itakuwa ni heshima kwako na itakupa uzima wa milele. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Amen.